Kwa ujumla shirika linakwenda vizuri. Lina maeneo kadhaa ambayo limefanya vizuri sana. Tunayo miradi mbalimbali ambayo shirika limesimamia katika ujenzi wake. Tunayo miji mipya wanaita
Safari City
Safari City Arusha, hapa sasa hivi Dar es Salaam tunakwenda kuendesha mradi mkubwa wa Mama Samia Housing area.
Housing Scheme.
Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo vinafanywa na taasisi hii. Kazi ya wizara na hasa naibu waziri katika kumsaidia mheshimiwa waziri ni kusaidia taasisi hii kutoa matokeo makubwa zaidi. Tumebadilishana vitu vingi sana ambavyo watabaki wavifanyie kazi waone. Mojawapo ni mahusiano mazuri na wateja wetu. Ili taasisi ikue, tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri. Kazi za wateja zisilale bila sababu. Miradi ambayo inasimamiwa na wao iende kwa wakati, kwa sababu hawa wamekasimiwa baadhi ya miradi. Kwa mfano ujenzi wa mji wetu wa Dodoma, maofisi ya Dodoma wana majengo karibu 8 pale 10 ambayo wanayasimamia wao. Sasa yale tuyajenge kwa ubora, lakini kwa wakati tuliopangiwa. Ingawa nimeona pale Dodoma ni taasisi inaweza ikawa ya kwanza kukabidhi hata yale majengo, kwa sababu wanajenga kwa uhakika wa kutosha. Lakini wamekuwa washauri elekezi kwenye miradi mbalimbali, na hilo nalo wamekuwa wakifanya vizuri sana. Sijapokea malalamiko pamoja na kufika hivi karibuni kwamba National Housing wameshindwa kutoa ushauri elekezi kwenye majengo mbalimbali yanayojengwa kwenye taasisi mbalimbali. Lakini wameanzisha miradi mbalimbali ya ujenzi. Mikoa yote karibu wana nyumba zao ambazo walizijenga kwa maelekezo mbalimbali ya serikali, lakini ni sehemu ya miradi yao. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini National Housing, na baada ya kupata mkurugenzi huyu ambaye naye amekuja na maono yake, tunatarajia mambo makubwa zaidi kwenye shirika hili, na tumeshauriana vitu mbalimbali. Tuangalie miradi mipya ambayo tunaweza tukaondoka nayo kwa kasi ya kutosha. Yote haya yalikuwa ni siku ya kwanza ya ziara yangu katika kujitambulisha kwangu kwao. Kwa hiyo mambo mengi naamini wazi baada ya kikao chetu cha leo ambacho kilikuwa ni cha kujitambulisha huko mbele ya safari, kwa sababu tunaanza sasa kufanya kazi wakiamini kwamba naibu waziri amekuja kujitambulisha. Kwa hiyo kama kutakuwa na matatizo yoyote yale yanayohusu taasisi yao na yanakwamishwa na sisi kama wizara, yote yale tumeelekezana yaweze kuondolewa. Na kimsingi moja ya vitu ambavyo wamenieleza ni pamoja na kuchelewa kupata hati miliki za maeneo ambayo wamepewa, mengine yamechukua muda mrefu sana. Hili kimsingi ni muombe kamishna wa ardhi alifanyie kazi haraka sana, kwa sababu hamwezi kukwamishana ndani kwa ndani ambapo taasisi hii iko chini ya wizara yetu. Kwa hiyo haya yote haya naamini wazi yatazingatiwa, na masuala mengine yote ambayo yanahitaji marekebisho ya sheria wamejaribu kuzungumza. Haya yote tunaenda kuyaangalia ili tulitoe shirika hapa liende mbali zaidi. Na tuna opportunity nyingi sana. Ni kampuni ambayo ni ya muda mrefu sana na iko daraja la kwanza la ujenzi kwenye nchi hii. Kwa hiyo unaweza ukakuta viko vitu vingine ambavyo tunaviona. Tunataka hawa wajulikane kimataifa. Kama wanajulikana kitaifa, strategic plan zao ni kujulikana Afrika nzima. Na wakijulikana Afrika nzima, maana yake wanaenda kufanya miradi mikubwa zaidi. Na sisi tuna miradi ya mifano. Nafikiria kabisa kabisa kwamba taasisi hii inaweza kaungana na Wizara ya Mambo ya Nje. Tuna viwanja hapa Afrika, karibu nchi zote wamegawiwa viwanja na vimekosa wajenzi ambao wanaweza waka fast track zile project za ujenzi wa majengo ya balozi. Kwa hiyo nimemshawishi mkurugenzi akutane na Wizara ya Mambo ya Nje, waone kama wanaweza wakazungumza, waone namna nzuri ambayo wanaweza wakatumika hawa kuendeleza vile viwanja vyetu vya nje ambavyo vingine viko kwenye hatari ya kurudishwa kwenye nchi zilizotugawia. Lakini vinginevyo tunakwenda vizuri, na mimi nawapongezeni sana. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri ametuma salamu kwenu watendaji wa National Housing. Tuko pamoja katika kuliendeleza hili gurudumu.
Shirika la Nyumba la Taifa lilipata bahati ya kipekee kutembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Geoffrey Pinda, na tumepata fursa kama management ya shirika kuweza kumpitisha kwenye kazi ambazo zinafanywa na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini hususan kwenye strategic plan, mpango mkakati wa Shirika la Nyumba ambalo tunatekeleza kwa sasa hivi. Lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, ametumia muda wake vizuri sana kuweza kutupa maoni yake na ushauri kwa majukumu ambayo sisi tumekasimiwa na serikali.